Mwana has_billion, mapema siku ya leo imekuwa ni siku mpya kabisa, siku ambayo wale washabiki ama wapenzi wa mziki wa Diamond Platnumz huenda wakajawa na furaha kwa mara nyingine baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza kwamba anakuja na jambo jipya kwa ajili yao. Of course, sio tu wale ambao wanashabikia mpira ama mziki ama wale ambao wanashabikia tu vitu vingine ambavyo pia Diamond amekuwa akivitangaza, bali wale ambao ni wasikilizaji pia wa moja kati ya media ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa hapa ninaizungumzia Wasafi. Diamond Platnumz hutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, ametangaza rasmi ya kuwa anaenda kutangaza mtu mpya, anaenda kutangaza ujio wa jambo jipya, na ametangaza kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ambao ameshare kipande kidogo cha video yenye sekunde 39, na baadaye ndani yake akawa amezungumza maneno ya Kiarabu. Of course, kwa kile ambacho kilikuwa kinasomeka, Diamond amesevu jina la mtu huyu ambaye alikuwa anampigia another one, kwa Kiingereza another one, yani mtu mwingine. Lakini pia Diamond Platnumz akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwa kutumia sehemu ya caption kwenye ukurasa wake huu huu wa Instagram, ambayo aliandika Jumatano anakuja, akaandika mtu mwingine. Ameweka picha ni ya kike, kwa hiyo inawezekana ni mtangazaji wa kike ama inawezekana pia ni mwanamuziki wa kike. Akamweka pia na emoji ya kuonyesha kwamba atavuliwa, yaani anategemea kuvua mtu mwingine, anategemea kumwondoa sehemu fulani maybe na kumleta ndani ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz hakuishia pale tu, aliweza kutagi at Wasafi FM na baadaye pia akawa ameitagi at Wasafi TV. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata ya time ya kuweza kukutana navyo, nami kwa sababu kazi yangu huwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, ikanibidi pia niweze kukusogezea story hii iwe moja kati ya story ambazo pia umezisikia. Lakini pia nilifanikiwa kupita sehemu ya comment section kuweza kusoma maoni ya wadau. Nimekutana na maoni mengi sana. Baba Levo amecheka sana, Mose Iyobo akasema ni kama movie fulani hivi la Aladini. Alikuja pia Mwijaku akasema ila we Mwambino unatusumbua sana. Eti Anta Makibula, unajua maana yake kweli? Da, akacheka sana. Walikuja watu wengine sana. Kuna mtu ambaye alikuja akasema sema kwenye ile movie yetu nyingine ulizingua kidogo, akacheka. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa Haysis, mrembo huyu alisema sasa wewe ndo artist, wengine ni wasanii. Romy Joars akasema niga you creative, akatukana kidogo. Wamekuja watu wengine, alikuja Fanta akasema sawa Alhabibi Diamond Platnumz. Kumekuwa na maoni mengi ambayo yamejitokeza, na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa nawasomea na kuwasogeza karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, baada ya kuweza kuisogeza pia hii story karibu na wewe, najua una jambo la kuzungumza. Niambie kwa njia ya comment unalipi ungetamani kuzungumza, ili tuweze kuungana pia kwenye story nyingine ambayo itakuja hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.